Nyara.
Baada ya saizi tena, labda mimi nirudi tena pale nyuma alipokuwa amesema kwa msafara kwamba wanyamapori ni mali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano. Ina maana kwamba jukumu la kuwalinda wanyama hao ni la kwetu pamoja na nyinyi. Nikirudi katika swala la nyara, nyara ni sehemu yote ya mnyamapori, aidha amekufa ama yuko hai, kwa maana kwamba pembe, mkia, ngozi, nyama, nyayo, zile ndio nyara za serikali. Katika swala la nyara, watu wengi wamekuwa wakipata matatizo sana, hasa swala la kukutwa na nyara. Kuna wengi watani zangu Wasukuma wanakutwa na mikia ya nyumbu, wanafanyia shughuli za uganga, lakini tulipokuwa tumeenda kuangalia ile mikia ya nyumbu, wale waganga sio kwamba wao walienda kuua wale wanyama kule porini, walilisi kutoka kwa wazazi wao, lakini jinsi ya kumiliki ile mikia wao wameshindwa kupata elimu ile, na ndio maana sasa hivi sisi tuko hapa kuelimisha wananchi ili wasipate matatizo ya kukutwa na nyara za serikali, kwa sababu sheria yetu inasema kwamba ukikutwa na nyara ya serikali basi utashtakiwa kwa kosa la uhujumu uchumi, kwamba umekutwa na nyara, na faini yake huwa unauziwa mnyama mzima kwa in terms of dollars, unalipa kwa dola. Sasa sisi hatutaki nyinyi mpate tabu au muingie kwenye matatizo ya kukutwa na nyara. Kama tulivyokuwa tumesema, nyara ni sehemu yote ya mnyama aidha amekufa ama hai, mfano mkia, pembe na ngozi na nyama yenyewe. Kwa maana hiyo, niwaombe ndugu zangu kwamba kama kuna mzazi wako ana mkia wa nyumbu ama ngozi ama kucha ya simba, anao uwezo wa kumiliki nyara ile pasipo kupata matatizo kwa kufuata utaratibu uliowekwa serikali. Utaratibu ni upi? Unatakiwa ufike ofisi za maliasili, ama kama unaogopa kule ni mbali sana, hapa kijijini mna uongozi wenu. Kamuone mtendaji wa kijiji, muone mwenyekiti wa kijiji, mwambie bwana, nina mkia hapa nyumbu ama kucha ya simba nilimiliki kutoka kwa mzee wangu. Mzee wangu alikuwa ni mganga kienyeji, ameniachia mimi. Yule mwenyekiti ama mtendaji wa kijiji ataenda kwa DGO. Akishafika pale kwa DGO, wewe utapewa kibali ownership, na kile kibali ni hela ndogo sana, ni shilingi 1500. Lakini sisi tutakapokukamata na ile kucha utapigwa faini kubwa ya kununua simba mzima. Ndio maana leo tumekuja hapa kama mwenzangu alikuwa ametangulia akiwaeleza kwamba sisi tumetoka Malihai. Malihai ni kitengo ambacho kiko ndani ya TAWA, kinatoa elimu ya uhifadhi wa wanyamapori kwa jamii kama nyinyi. Tumekuja hapa tuwaeleweshe ili msipate matatizo na mtu yote, kwa sababu tulishatangulia kusema kwamba wanyamapori ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ina maana ni jukumu lako wewe na jukumu langu mimi kuwalinda wanyama wale. Unapomuona mtu yote anaomiliki nyara ya serikali, kwa maana ngozi nini, unapaswa kutoa taarifa, hata kumkamata, kwa sababu sheria pia inakuruhusu wewe kuzuia uhalifu. Wewe mwananchi pia unao jukumu unapomwona mtu amebeba meno ya tembo, hata kama mimi umeniona nimebeba meno ya tembo, umemwona askari yote amebeba meno ya tembo, tulishasema kwamba hapa wanyamapori wote.